Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo ambayo tunatoa habari ambazo zimetokea michezo ya leo. Katika michezo ya leo tunaweza kusema kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari za usiku huu wanavumbua TV. Leo tupo katika kipindi kile ambacho tunaongea yale yaliyotokea katika mpira wa miguu. Katika mpira wa miguu leo kulikuwa na kandanda kali katika uwanja wa Taifa, ambako uwanjani hapo kulikuwepo na mechi kali kati ya Yanga Sport Club na timu ya Azam. Walambalamba wanalambalamba hao Azam. Mpira ulikuwa ni mgumu na mvua ilinyesha sana na uwanja ulikuwa na maji kidogo, lakini japo kuwa uwanja wa Taifa upo standard, timu ya Azam na Yanga wamefanikiwa kucheza na kumaliza mechi huku Yanga wakipigwa goli moja, goli ambalo amejifunga beki wao ambaye anaitwa Mtoni. Amejifunga kwa mpira ambao ulikuwa ni kona, ikapigwa kona ikaenda kwa forward wa Azam akiunganisha kaenda golini pale akaupanchi yule golikipa wao Shikalo, akaupanchi, alivyopanchi akaupigia kwa chini ukamgonga jamaa anayejiita Mtoni, na Mtoni akaweza kubabatiza ule mpira na kuingia wavuni kwa Yanga. Kipindi cha kwanza mpira ulikuwa ni mgumu, position Yanga walitawala katika kipindi cha kwanza zikiwa 53-47, lakini kipindi cha pili napo Yanga walicheza mpira. Yanga wanajiuliza kulikoni, kwa nini mpira wanacheza wanashindwa kufunga magoli? Ya katika mpira huo ni kwamba Yanga Sport Club leo wamepigwa tena, wamepoteza pointi 6 kwa mara nyingine tena. Yanga wamepoteza pointi 6 kwa mara nyingine tena kwa Azam Super Sport Club, ambako huo mpira ulikuwa ni mgumu sana, lakini katika yote kwa yote, baada ya kuisha mpira waliojiwa makocha na kocha wa Yanga kimlalamikia sana huyo refa aliyochezesha huo mpira kwa kumpa kadi Mtoni alivyomfanyia lafu mchezaji wa Azam mwishoni kabisa katika dakika kama ya 80 hivi. Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini hapo Yanga na mashabiki wa Yanga waliloa. Baada ya kuloa na mvua tena akaja kuloa kwa matokeo, baada ya kuonekana kwamba Yanga Sport Club wanapoteza mechi katika vitu ambavyo yani wanapoteza mechi mbili mfululizo, ambayo ni mbaya sana kwa timu kubwa kama Yanga inayofukuzia ubingwa. Katika habari hii tumeleta kwamba yani Yanga wajiangalie, na kocha amefika vibaya. Kocha wa Yanga ambaye anaitwa kocha mpya wa Yanga ambaye ni mzungu amefika na mkosi tu, baada ya kufika ndo kafungwa mechi mbili mfululizo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndio Fabidigo wa Vumbua TV.